Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
Afya. Jina langu ni Irene Kataraia, ni meneja wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya mkoa wa Dodoma. Tuko hapa tukitatua kero za wananchi wa mkoa wa Dodoma. Kila anayetokea kwenye viwanja hivi ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma mama yetu Rosemary Senyamule ametuandalia platform hii ya kuwahudumia wana Dodoma. Na sisi tuko hapa kujibu kero za yule mwananchi wa Dodoma ambaye anahitaji huduma zinazotolewa na taasisi za serikali kwenye mkoa wetu, tukitekeleza maagizo ya viongozi wetu. Lakini lilo kubwa kuliko sasa hivi, Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya unatekeleza sheria ya bima ya afya kwa wote. Na kwa sasa hivi ndani ya hizi siku 100 za uongozi wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, tumetekeleza kwa kusajili wananchi kwenye bima ya afya kwa wote kwenye kaya zisizo na uwezo. Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya kote nchini huko unatekeleza sheria hii ya bima ya afya kwa wote. Tumeanza kwa kusajili hizi kaya zisizo na uwezo ambazo serikali tayari imezilipia. Kaya hizi zimelipiwa na serikali na zitahudumiwa na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya kwa mwaka mzima. Kaya hizi zimelipiwa kiasi cha shilingi 150,000 kwa kaya, na ni kwa kaya ya watu 6. Wale ambao tayari wako kwenye orodha hii ya wananchi waliolipiwa na serikali, tayari tumefika kwenye maeneo yao, tumewatambua kwa mkoa wa Dodoma, tumefika kwenye halmashauri zote 8, tumefika kwenye kata zaidi ya 200 na kwenye vijiji na mitaa zaidi ya 700 kote kwenye mkoa wetu. Huku tunayo orodha ya wananchi ambao tayari serikali imewalipia wao pamoja na familia zao. Mwananchi mwingine yoyote ambao uko kwenye mkoa huu na uko kwenye utaratibu huu wa kaya zisizo na uwezo, ambaye inawezekana wakati tumetokea kwenye eneo lako haukufikiwa na utaratibu huu, tunakukaribisha hapa kwenye viwanja hivi, lakini pia tunakukaribisha kwenye ofisi za Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya na kwenye kila halmashauri ambapo mazoezi ya usajili yanaendelea ili kufikia idadi ile ya wananchi zaidi ya 46,000 ambao serikali imewalipia kwa mkoa wa Dodoma. Kwa nchi nzima serikali imelipia wananchi kaya zaidi ya 270,000. Na kwa mkoa wa Dodoma tuna kaya zaidi ya 9,000 ambazo serikali imezigharimia matibabu kwa mwaka huu. Tunaweza kuona ambavyo ndani ya hizi siku 100 serikali imetekeleza yale ambayo Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan aliahidi kipindi cha kampeni kwamba ndani ya siku 100 za uongozi wake tutatekeleza sheria ya bima afya kwa wote. Na sisi tumetekeleza, tumeingia field, tumesajili wananchi na kutoa kadi za bima ya afya kwenye maeneo yao. Na kama alivyoongea mkuu wetu wa mkoa, mpaka kufikia mwishoni mwa mwezi Februari zaidi ya Watanzania ndani ya mkoa wa Dodoma 20,000 tayari walihakikiwa na kupewa kadi za bima ya afya. NHIF tumetekeleza hilo, lakini hata kwa Wanatanzania wengine, wananchi wa Dodoma ambao hawako kwenye utaratibu huu wa kaya zisizo na uwezo, bado wanaweza kupata huduma ya bima ya afya na kuhudumiwa na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya kama skimu ya umma iliyo tayari kuhudumia wananchi kupitia utaratibu wetu wa vifurushi.
Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.